Hapo mbele yangu ni Waziri wa Usalama wa Taifa Onesimus Kipchumba Murkomen. Dada yetu ambaye anatoka kaunti hii, Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya. PSs kama wako, naomba tusimame, sijui kama tuko wengi. PS Aurelia Rono ambaye anatoka hapa Bomet, PS Cabinet Affairs, no, Office of the Prime Cabinet Secretary. PS Rono Kiprono kutoka Kericho, PS for Agriculture, and PS Korir, PS for Water. Asante. Anatoka hapa huyu PS Korir. Ni vile tuko katika maombolezo, ningeuliza ile swali naulizanga, lakini leo sio siku hiyo. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais, ya kwamba tumempoteza mwenzetu, na mimi nitoe rambirambi kama wale wengine ambao wameongea mbele yangu, na kutakia familia za ndugu yetu na ndugu zake, ndugu wote ambao walikuwa wanafanya kazi naye, niwatakie baraka ya Mwenyezi Mungu ili waweze kuendelea hata kama tumeachwa na mzigo mzito kwa sababu ya wapendwa wetu ambao wametuacha. Mimi pia Mheshimiwa alikuwa rafiki yangu na tulifanya mambo mengi ya siasa. Leo sio siku ya kusema hayo mambo kwa sababu ya muda. Niseme tu sisi tumeachwa na mmoja wetu, na kwa niaba ya baraza la mawaziri ambalo tunaongozwa na rais kama kiongozi wetu, tumeandika rambirambi ambayo nitapeana nikienda kuketi. Nitaenda kupeana rambirambi ambayo ni kadi ambayo tumesign tukiongozwa na rais na mawaziri wote kwa niaba ya serikali ya Kenya kusema pole kwa familia ya Mheshimiwa Ng'eno na familia zile zingine ambazo zimehusika. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru na niwaombe tuendelee kuwa watulivu, na Mungu atatupatia kiongozi mwingine ambaye ataendeleza kazi ya Mheshimiwa Ng'eno ambaye ilikuwa kazi nzuri. And I want to believe the president, as he leads us into the future, will help us to consolidate the vision, the ideas, and the interests and the priorities of the people of Emurua Dikirr that were championed by the Honorable Ng'eno, so that we can honor him in death the way we honored him in life. Kwa hayo mengi, naomba tusimame tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana Bwana Deputy President. Tafadhali tuketi. Thank you very much. Asanteni sana. Familia ya ndugu yetu Johanna Ng'eno, mke wake, mama, familia za ndugu zetu walioaga dunia na rafiki yetu Ng'eno, familia ya Carlos ambaye alifanya kazi kwa ofisi yangu wakati mmoja, familia ya Wycliffe Rono, familia ya Amos Kipngetich na familia ya Nicholas Kosgei. Viongozi wetu wa dini, maaskofu mlio hapa, viongozi wale wote wengine na wananchi wa hapa Emurua Dikirr na Narok na sehemu hii yote, hamjambo. Mimi nimekuja hapa leo nikiwa na uzito mkubwa katika moyo yangu kwa kumpoteza Huyu ndugu yetu, rafiki yetu na kiongozi hapa Narok na specifically hapa Emurua Dikirr. Nawaletea rambirambi za familia yangu pamoja na serikali nzima la taifa la Kenya. Rambirambi zetu kwa familia, kwa marafiki, kwa watu wa Emurua Dikirr na watu wa Narok County. Poleni sana kwa kumpoteza huyu ndugu yetu. Jumamosi iliyopita nikiwa mkutano kule Kajiado, nilipata hii habari, na wakati niliambiwa kumetokea ajali, na mkuu wa polisi wakati alinipigia, na baadaye mkuu wa jeshi pia akanipigia kwamba tumepata ajali na inaonekana ya kwamba mbunge wa Emurua Dikirr alikuwa kati ya wale waliopatikana na ajali hiyo, na nikaelezwa mahali alikuwa na mahali baadaye maisha yake ilikuja ikaishia. Ikawa ni mambo ambayo sio ya kawaida, kwa sababu Ng'eno alikuwa kiongozi wa aina ya kipekee. Historia ya constituency hii ya Emurua Dikirr haiwezi kuwa kamili bila ya jina ya Johanna Ng'eno. Johanna Ng'eno is the reason why Emurua Dikirr constituency exists today. Kwa mbinu zote, kujitolea, the sacrifices he made and everything he did, we are very proud that today we have Emurua Dikirr constituency and Johanna Ng'eno was the member of parliament that stood out in this constituency. Mimi sio mgeni hapa Emurua Dikirr, nimekuja hapa mara nyingi. Tumefanya mikutano mingi ya kanisa, ya shule, ya maendeleo na yale mengine yote. Historia ya constituency hii, hizi barabara ambazo zimejengwa hapa, nimeshirikiana na Bwana Ng'eno katika kuzitafuta. Technical training ambayo iko hapa, hospitali KMTC na mambo yale mengine yote yako na signature ya Mheshimiwa Ng'eno. Na ndio mimi nakuja hapa leo kusema poleni watu wa Emurua Dikirr kwa kumpoteza kiongozi, mbunge wenu, shujaa wa mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Katika safari ya Mheshimiwa Ng'eno kuna mambo ambayo aliniuliza na kuna mambo tulikubaliana yataendelea. Mara ya mwisho kuongea na Mheshimiwa Ng'eno ni kama wiki mbili zilizopita. Tulikuwa na uchaguzi kule Isiolo wa mbunge wa Isiolo, na nilimuuliza Ng'eno, Kiborek na wale wengine waende katika hiyo campaign ya siku za mwisho, na Ng'eno na hao wengine walienda kufanya hiyo campaign kwa candidate wetu wa chama ya UDA, Na candidate wetu wa chama ya UDA pale Isiolo alipata asilimia 90, 90% of the vote. Nyinyi mnajua, mbali na kuwa kiongozi hapa Emurua Dikirr, Ng'eno pia alikuwa kiongozi katika jamii yetu. Alitembea sehemu nyingi, hasa katika mambo ya artists. He had a special place for artists. Mara nyingi aliongea na mimi kuhusu artists. In fact, December, vile nilisema wakati nilienda kwa family, December mwaka huu Ng'eno alinitafuta, na sio kawaida Ng'eno kunitafuta mara tatu nne, lakini safari hii alinitafuta nafikiri ilifika mara sita, mpaka nikajua there must be a problem. So nikampigia simu, nikarudisha simu yake, akaniambia, "Bwana President, nimepanga sherehe kubwa sana ya kule Eldoret. Itakuwa na watu zaidi ya 20,000," na ilikuwa ni, I think the function was on a Saturday or thereabout, na siku hiyo ilikuwa Thursday. Sasa akaniambia, "Hii mkutano kubwa nimepanga na inahitaji pesa shilingi milioni 20, na mimi Ng'eno sina, wewe ndio utatoa hiyo pesa." Sasa nikamwangalia ule Ng'eno nikamwambia, "Wewe, 20 million unanipatia notice ya siku 2, hii pesa itatoka wapi?" Akaniambia, "Sio 20 million, ni 30." Mwisho ikabidi nifanye juu chini, na nikaamurisha wizara ya sports wapange na yeye ndio hawa artists washughulikiwe. Na kwa sababu alifanya hiyo kazi ya artist kwa kujitolea, hata kifo chake ametoka akiwa ameenda kusaidia artist kule Endebess. Johanna Ng'eno deserves recognition. Na kwa hivyo, hiyo mpango alikuwa nayo ya kupanga hawa artists for the next 5 years, tutatoa pesa ya serikali milioni 20 kila mwaka kupanga hiyo kazi Ng'eno alikuwa anafanya. It will be taken over by the ministry responsible for arts, and we are going to support the effort our brother and leader of this constituency, Johanna Ng'eno, alifanya. Vile vile kuna maneno aliniuliza ya watu wa hapa Emurua Dikirr. Kuna barabara ya kutoka nyumbani karibu kwake pale Mogondo kuteremka kwenda Mogor na kuungana na Soit. Hiyo barabara tayari tumeitangaza. Waziri Davis yuko hapa. Wiki mbili tatu zijazo nitatuma huyu deputy president akuje aanzishe hiyo barabara ndio iweze kusonga tukisongesha. Kuna maneno mengine madogo madogo tulikubaliana na yeye ya watu wa constituency hapa, harambee ndogo hapa na pale. Huyu naibu wangu wa rais nimesema in the next 3 weeks atakuja kukamilisha hizo mambo madogo madogo ambayo yalikuwa hapa wakati atakuja kulaunch hiyo barabara. Pia Kuna maneno Ng'eno alifuatilia kwa makini sana, maneno ya Mau alifuatilia kwa makini sana. Mimi wakati nilikuwa Narok hapa nilisema wakati nitapata nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa hii, wale watu walikuwa wanaishi kwa mahema pale Mau tutawashughulikia na tutawahakikisha kwamba tumewapanga. 2023 wale watu 2,000 walikuwa wanaishi kwa mahema, wote tuliwapatia pesa, kila mtu 300,000, tukawaondoa kwa mahema, wakaenda kutafuta makao mahali pengine. Mimi najua baadaye hawa viongozi wa Narok, Governor Ntutu, CS Soipan, Ng'eno, wakarudi kwangu wakaniambia, hata ingawaje wale walikuwa wanaishi kwa mahema tumewashughulikia, kuna wengine pia ambao hawakukua kwa mahema lakini pia walikuwa wamefurushwa. Nikawaambia wanitengenezee orodha ya hawa watu ambao waliathirika kwa njia hiyo. Provincial Commissioner, County Commissioner, Regional Commissioner wakashughulika. Kabla ya mwisho wa mwaka uliopita nikapatiwa list ya watu 12,000 ambao wanahitaji kushughulikiwa tena. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Narok, hawa watu 12,000 tutaweka pesa yao kwa budget hii. Mwezi wa 7, 8 tutakuja tuwashughulikie, kila mtu aende atafute mahali pa kuishi. Vile vile muliniuliza maneno ya shamba ya Cheluget. Kimamwa kunote mbaret nebo Cheluget eng yundok yun, karibu shamba ekari 5,000. Vile vile tumeongea na familia ya Cheluget, tumekubaliana na wao, sisi kama serikali tutawalipa, ndio wale wote ambao wameishi kwa hiyo shamba, hiyo shamba ikuwe ni kwao, waweze kuendelea kuishi hapo. Vile vile Ng'eno alikuwa anafuatilia sana maneno ya shamba ya Ang'ata Baragoi hapa, na ndio mimi nataka nieleze watu wa Ang'ata Baragoi ya kwamba serikali tumekubali tutanunua, tutalipa hiyo shamba ekari 1,500. Sasa itakuwa shamba yenu pale Ang'ata Baragoi. Na ile kuvutana kati ya jamii ya Wamasai na Wakalenjin tumeshatatua. Kila mtu sasa ataishi kwa usalama. Hiyo shamba pia tumeweka pesa yake kwenye budget. Mambo ya matatizo pale pia tuyatatue. Vile vile tumekubaliana, na nimesikiza viongozi wa hapa wameongea kuhusu ya mambo ya mabarabara. Nyinyi mnajua barabara nyingi Kenya zilikuwa zimekwama since 2020, 2021. Lakini sasa tumepanga vizuri, tumerudisha contractors wengi barabarani, almost 90%. Ile barabara mumesema ya kutoka Chebole kuja mpaka hapa, mnajua hiyo barabara tulijenga kwanza, mimi ndio nilipanga hiyo barabara ijengwe iwekwe lami first time. Lakini mnajua siku hiyo Tuliweka low volume, si ndio? Sasa nimesikia mumeniambia nikuje nifanye recarpeting. Hapana, haifanywi recarpeting. Hiyo barabara hata ikifanywa recarpeting itaharibika tena. Sasa nimeambia Davis tujenge hiyo barabara mpya na tuweke class B. Hiyo barabara sasa, nyinyi mnajua tunajenga barabara kutoka Nairobi ile kubwa, kutoka Rironi mpaka Mau Summit. Lakini ikifika pale Rongai, nyinyi mnajua hapo Rongai Junction, hapo Salgaa, hiyo barabara ya Mau Summit ikifika Salgaa, sasa tutatengeneza barabara ingine kutoka Salgaa kupitia Embomos kuja Konoin, ikuje ishike hiyo barabara ya Chebole, ikuje mpaka hapa Dikirr, alafu iteremuke iende Enoosaen, iungane na kule Nyanza. Hiyo ni barabara karibu kilomita 190, 190 kilometers. Na hiyo barabara nimemwambia waziri kufikia mwezi wa 7 tumalizane na World Bank na wale wengine wote ambao wanatusaidia kujenga hiyo barabara, so that mimi nikuje hapa tuanzishe barabara hiyo sehemu tatu, tuweke contractors mara tatu, ndio hiyo barabara tuweze kujenga kwa kasi. Kwa hivyo angen ale ngabotebe yagere chito age kasir kole barabara neb Chebole hii kole kimi serikali ekai okase so maamach nyekebir kiraka barabaranata amu ngebir kiraka barabaret nemi menet komesuldoi. Ameche ketech komie. Okase, ameche ketech komie ako kwamwochi Davis alechi barabarani kimeche kende koik class B nengetech rani komanye kebire kiraka mutai. So mosich wasiwasi. Kiamwoiwok alechok nebo gaa komotebe aitu. Mole kokosome akwek barabaret neng'ete Salgaa. Kokosome makaitu. So muite kidogo. Angen komie ole kipangondoi ng'alek. Vile vile